Hivyo namna Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoamua, wewe utapata mtoto. Ndo alipopata ujauzito, ndugu zangu, Maryam aliona ili ni jambo la aibu kwa jamii yake, kwa wazazi wake, kwa familia yake. Itakuwa ni sifa aina gani leo mwanamke kama huyu ambaye hajaolewa anaonesha mfano aina gani kwa jamii yao? Ndo Maryam alipoona hii ni aibu akatoroka. Alitoroka ndugu zangu, hakukaa katika nyumba ya wazazi wake kwa sababu ya kuhofia aibu. Wewe mwanamke wa Kiislamu, wewe leo vipi unapata ndoa nje, unapata mimba nje ya ndoa? Unaeleza nini familia yako? Unaichafua sura ya wazazi wako. Subiri katika hali ambayo uko ndani yake, usiige mifano ya watu kama hawa. Ndio unaona ndugu zangu, hawa wasiokuwa Waislamu, ma single mothers wamejaa kila mahali. Maana yake wanaona ghera mtu kuzaa kabla hajaolewa, na wallahi hakuna jambo la aibu kama hiyo. Sifa ya mwanamke Muislamu ni yule ambaye anayechunga ubikira wake, anachunga heshima yake, anachunga heshima ya wazazi wake. Isiwe wewe leo unakwenda kupata mimba nje na hujaolewa, unatafuta nini huko wewe mwanamke wa Kiislamu? Unatafuta nini? Ndio unaona huyu mwanamke Maria hajafanya chochote, lakini bado anaona ni aibu. Je, lau angelifanya ingekuwaje? Anatoroka maskini, anakwenda kujificha katika sehemu ambayo watu hawajui. Wazazi wake wanamtafuta, familia yake inamtafuta, mji mzima inamtafuta, hawajui Maryam iko wapi maskini. Kumbe Maryam analinda heshima yake na heshima ya wazazi wake na heshima ya familia yake na Uislamu wake. Lakini angalia jambo la ajabu ndugu zangu, huyu Maryam wakati aliporudi kwa wazazi wake amembeba mtoto, walipomuuliza umetoa aibu hii yote umeitoa wapi? Aibu gani hii umeleta kwetu sisi? Maryam akawaambia mimi sijafanya kitu. Na aliposema mimi sijafanya kitu, watu wote walimwamini. Leo mwanamke gani duniani ambaye hajaolewa ama hana mume wa halali, alafu aje na mtoto nyumbani, akiulizwa umemtoa wapi, aseme mimi sijafanya kitu, au ana ujauzito aseme mimi sijafanya kitu? Nani ambaye atamwamini mwanamke kama huyu? Lakini mwanamke huyu alikwenda chini ya mtende, ndugu zangu, akaenda akajifungua hapo kwa shida zote na dhiki yote na misukosuko yote. Alipomfungua Nabii Isa kama mama anavyofungua hospitalini au anajifungua manyumbani, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, ya laiti mimi ningelikuwa nimeshakufa kitambo kabla ya haya yote kutokea, nikawa miongoni mwa watu waliosahaulika. Maana yake anaogopa aibu. Aibu hii ni aibu kubwa kwa kweli. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilibidi aingilie kati kumtuliza Maryam. Akamwambia Maryam, ikiwa kuna mtu yoyote ambaye atakuuliza, mtu yoyote ambaye ana udaku udaku ya kutaka kujua, wakakuuliza huyu mtoto umemtoa wapi, waambie inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimeweka nadhiri kwa Mola wangu kwamba nimefunga saumu, falan ukallima alyawma insiya, siwezi kuzungumza na yeyote. Basi ndo hapa Maryam akambeba mtoto wake akaingia naye kwenye mji wake, sehemu ambayo wazazi wake wapo, watu wake wapo, na ni mji mdogo ambayo watu wote wanajuana. Watu walipomuona Maryam amekuja na amebeba mtoto katika mkono wake, watu wote mtaa mzima walijitokeza. Ni aibu hii ndugu zangu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, katika surati Maryam, faatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a saw'in wama kanat ummuki baghiya Faasharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ما دمت حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. فأتت به قومها تحمله. Amekuja kwa watu wake ilhali ya kuwa amembeba Nabii Isa kwenye kifua chake. Wakamwambia, ewe Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na jambo la ajabu kwa kweli, umekuja na jambo la aibu. Baba yako hakuwa mtu mzinifu, wala mama yako hakuwa mwenye kutembea tembea ovyo. Familia hapa inatetewa heshima yake, ndugu zangu. Angalia leo Mwenyezi Mungu anaingia kati kutetea heshima ya wazazi. Ndio unaona wazazi ni watu ambaye wana heshima kubwa sana mbele ya watoto wao. Usijaribu kuvunja heshima ya wazazi wako wewe mtoto. Baba yako hakuwa mzinifu wala mama yako hakuwa mtu wa kutembea tembea ambaye anazinizini ovyo. Ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi. Hapo Nabii Maryam hakuzungumza na wao, akaashiria zungumzeni na huyu mtoto. Maana yake anawaambia zungumzeni na huyu mtoto. Wakamjibu Maryam akamwambia, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutazungumza na mtu ambaye ndo mwanzo hata kunyonya hajaanza kunyonya vizuri, hata kutambaa hajaanza. Ndo Nabii Isa alayhi salam, ndugu zangu, akaongea khutba, akatoa khutba kama hii ambayo ina nukta 13 ndani yake kutetea heshima ya mama yake. Na Wakristo mpaka leo hawaamini kwamba Nabii Isa alayhi salam alizungumza akiwa mtoto mdogo. Kwa nini? Unajua, ni kwa sababu leo wataeleza watu kwamba Nabii Isa aliongea akiwa mtoto mdogo, basi mambo yote ambayo wanaitakidi leo kuhusu Isa, Nabii Isa aliyakataa akiwa bado hata hajaanza kunyonya sawa sawa, aliyakataa yote. Nabii Isa akawaambia, inni abdullah. Hii ndio nasaha yake ya kwanza, khutba yake ya kwanza. Isa ibn Maryam anawaambia, mimi ni mja wa Mungu, si mtoto wa Mungu wala sio Mungu, ni mja wa kawaida tu. Atani alkitaba waja'alani nabiyya, Mwenyezi Mungu amenipa kitabu tayari ambaye ni kitabu cha Injili, na amenijalia mimi kuwa ni miongoni mwa manabii wa Mungu. Manabii, si mtoto wa Mungu wala sio Mungu. Waja'alani mubarakan aina ma kunt, akanijalia mimi kuwa maisha yangu yote imezungukwa na baraka ndani yake. Baraka, wanasema baadhi mufassirin, maisha yake Nabii Isa ilivyokuwa nzuri, na yeye mwenyewe Mungu akambariki kwa kuweza kufanya miujiza mbalimbali. Aliweza kumfufua maiti ambaye tayari ameshafariki miaka nyingi, akampa uhai kwa uwezo wa Mungu. Aliweza kumrudishia mtu kipofu ambaye hana macho, akamfanya akaweza kuona. Mtu yoyote ambaye alikuwa ni kiziwi, Nabii Isa aliweza kwa uwezo wa Mungu kumrudishia masikio yake na akasikia tena. Mtu yoyote ambaye alikuwa na maradhi za kutisha kama maradhi ya mbalanga, maradhi ya ngozi hii, Nabii Isa aliweza kumshika na kwa uwezo wa Mungu akamrudishia afya yake. Maana yake Nabii Isa anasema mimi yote haya Ni kwa sababu ya baraka za Mwenyezi Mungu, si kwa sababu ya uwezo wangu.